Lete mimi niondoke, niwachie mji mimi. Mimi ambaye naleta jamba jamba niondoke. Haya ni makosa katika nini, sheria ya Kiislamu. Na utakuta kwamba pale zamani walikuwa wanasubiri kwamba mpaka umlete ndipo aondoke, lakini siku hizi hawasubiri. Ukisema tu kwamba mimi nitaoa mke wa pili, hajakuja yashaondoka. Na ninasema na evidence, na marafiki zangu wawili mimi kufikia hivi sasa wameondokewa na wanawake kwa kauli ya kwamba mimi nitaoa tu mke wa pili. Ile kwamba nitaoa mke wa pili tu, ah, utaoa mke wa pili wewe, utaoa lini? Ah, ngoja nisisubiri, wacha mimi niondoke, nitoe nini? Nitoe nafasi. Haya basi, umechagua kuondoka na kufukuzwa, amba ondoka wewe tu, afagia nyumba yote tu. Hili ni kosa la pili ambalo nimependa pia kuliweka wazi. Sheria ipi ya dini ipi iliyokuambia wewe mwanamke wakati wa kuondoka, pengine umepewa talaka ama umeondoka mwenyewe kwa sababu ya kwamba umeambiwa utaolewa, uchukue vitu vyote, nyumba yote uondoke? Hakuna dini kama hiyo. Dini inasema mwanamke kile kitu ambacho amenunua mwenyewe kwa pesa yake, hicho ndio ana haki ya kufanya nini? Kuchukua. Kile cha mume uruhusiwi kuchukua. Wewe leo enda kuchukua kanta nzima ama roli, waja kusomba kila kitu, sema nicho natuma naye yuno, yemi yangu naye neze anze kwanzira vosi. Makosa. Wacha kitanda tu ama hata kitanda pia mwingine abeba kila kitu. Haya, wanawake wa Kiislamu, ni makosa. Ni makosa wewe kuondoka kwa mumeo kwa madai ya kwamba umeambiwa utaolewa mwenzio. Ni makosa wewe kusafisha nyumba nzima wakati wewe unaondoka. Kwa hivyo, wanawake, mcheni Mungu kwa haya matatizo mawili ambayo tumeyaona kwamba ni matatizo zuka. Nikimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, "Wa aqimu salata wa atu zakata." Waislamu, simamisheni sala na mutoe nini? Na mutoe zaka. Kwa hivyo hapa kuna amri mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha. Ya kwanza, watu waswali, waswali mara tano kwa siku. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Muislamu, lazima uhakikishe kwamba unaswali mara tano kwa siku. Ikiwa wewe huswali mara tano kwa siku, una kesi ya kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa wewe uko katika lile kundi ambalo tangu uzaliwe hujasujudu, hujui kitu kinaitwa swala, wewe na saa hii uko hai, hujachelewa, chukua hiyo nafasi, rudi kwa Allah, utekeleze ibada ya sala, na Allah atakukubali kabla ya ile siku ya nini nzito ambayo tunaitarajia kufika. Bali linsana ala nafsihi basira, kila mmoja, kila mwanadamu nafsi yake anaijua vyema. Wewe ikiwa ni katika ahlu sala unajijua, ikiwa wewe ni katika watu wasioswali unajijua. Kwa hivyo kila mmoja ajiulize mwenyewe na ujirekebishe mwenyewe kabla haujafika ule wakati. Kwa hayo mengi au machache, tumechelewa, muda umekwenda sana, na ni mengi ya kuzungumzwa, hayawezi yakazungumzwa yote wakati huo yakaisha. Kwa hivyo namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salimiana na Waislamu. Bango yako iko hapa pia. Walamu zako.
Mbona uko kare? Nashuka. Zika kare atu kuko. Zika kare atu. Kuna bati kuko. Endani kwa dinisha huwa, alafu mapene yenye.
Bwana Rusha, ale mtuwe ya mtungurira.